Ni kipi kimemuua Robert Mugabe? Mwanaharakati miongoni mwa wanaharakati wa uhuru barani Afrika, Mugabe amefariki mbali ya ardhi ya mababu zake baada ya kuongoza Zimbabwe kwa muda wa miaka 37. HK Online, subscribe chaneli yetu tukujuze mengi. Robert Mugabe alizaliwa Februari 21 mwaka 1924 Kutama nchini Zimbabwe. Akiwa bado mdogo, alikwenda nchini Afrika Kusini kujiunga na chuo kikuu cha Fort Hare ambapo alijifunza historia na lugha ya Kiingereza. Wakati Robert Mugabe anakuwa ukanda wa Afrika Kusini, ukanda wa Afrika Kusini ulikuwa chini ya utawala wa kibaguzi. Wazalendo wa Afrika walikuwa wakibaguliwa na serikali zilizokuwa zikiongozwa na wazungu waliokuwa wachache. Akiwa na shahada ya ualimu na uchumi, Mugabe alijiunga na siasa mwaka 1960 kupitia chama cha National Democratic Party NPD na baadaye kujiunga na chama cha Zimbabwe African National Union ZANU mwaka 1963. Akiwa mwanaharakati ambaye alikuwa mwenye misimamo mikali ya kizalendo, alitupwa jela kwa muda wa miaka 10 kabla ya kushiriki katika mazungumzo yaliyoafikiwa kwa kusainiwa makubaliano ya Lancaster House.
Yes, they are complaining. Yes. I slept here.
Robert Mugabe alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Zimbabwe mwaka 1980. Mwaka 1987 alichaguliwa kuwa rais na kuongoza taifa hilo hadi alipoondolewa madarakani mwaka 2017 na kundi la wanajeshi lililotangaza katika runinga kumng'oa madarakani. Mugabe aliongoza Zimbabwe kwa muda wa miaka 37, sawa na umri wa mtu mzima. Je, umewahi kujiuliza kuhusu elimu ya Comrade Robert Mugabe? Mugabe alikuwa na shahada ya uongozi na utawala, shahada ya ualimu alizopata chuo kikuu cha Afrika Kusini, shahada ya uchumi, shahada ya sheria, shahada ya uzamili ya sheria ambayo alipata katika chuo kikuu cha London nchini Uingereza. Shahada nyingine mbili alipata akiwa kifungoni kati ya mwaka 1964 na mwaka 1975.
Sekere was here, I think.
Mugabe alikuwa pasua kichwa kwa kweli, ila alishindwa kuboresha huduma za afya nchini Zimbabwe.
Sithole was sleeping here. We did our cleaning here, but
Kutokana na hilo, mauti umemkuta nchini Singapore. Rais msomi aliyekuwa na shahada nyingi kuliko kiongozi yoyote amefia mbali na ardhi za mababu zake aliyokomboa. Imekuwa kama jambo la kawaida viongozi wa bara la Afrika kufia mbali za ardhi za mababu zao wakiwa ugenini kutafuta matibabu bora. Waafrika tunakwama wapi kuboresha sekta ya afya? Viongozi wetu hawana imani na matibabu yanayotolewa katika hospitali za umma. Huenda ni kutokana na uhaba wa madaktari na ukosefu wa vifaa vya kutosha vya matibabu. Jarida la Herald nchini Zimbabwe lilitangaza Robert Mugabe amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa saratani akiwa katika hospitali ya Gleneagles Septemba 6 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 95 nchini Singapore ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Mugabe atakumbukwa kwa mengi ikiwemo kauli zake. Moja ya kauli zake ni pale ambapo alipohojiwa kuhusu ndoa za watu wa jinsia moja. Mugabe alijibu akisema kwamba iwapo Obama anahitaji ndoa hizo ziruhusiwe nchini Zimbabwe, basi kwanza mimi nifunge naye ndoa. Vile vile alikemea Afrika Kusini na Nigeria kusaliti bara la Afrika kwa kusaini azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka 2011, azimio ambalo lilipelekea kuuawa kwa Muammar Gaddafi. Pumzika kwa amani Comrade Robert Mugabe, licha ya kuwa ulisahau kuboresha sekta ya afya kama wanavyofanya wengi miongoni mwa viongozi wa bara la Afrika. HK Online, subscribe chaneli yetu kama ishara ya kutuunga mkono.